And well, looking at some of what was happening politically speaking over the weekend and where we are as a country. So NASA counts itself out of the October 26th duel. How do NASA and Jubilee leaders interpret it? Let's listen into some of the excerpts from both sides.
Huwezi kwenda kwa uchaguzi ikiwa kama wezi ndio watakuwa pale. Nataka kwenda kwa uchaguzi kama kiwanja iko sawa.
Uhuru na Chebukati wakisema wanaendelea mbele na uchaguzi, waende mbele na uchaguzi wao, na sisi tutafanya uchaguzi wetu.
The elections will be on the 26th of October, not because of Uhuru Kenyatta and Jubilee, not because of Raila Odinga and his party. Sasa mimi nakuuliza, kama amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya, mtu ambaye jeshi iko under his command, hawezi kubadilisha siku ya uchaguzi, hawezi kukataa kwenda kwa uchaguzi. Sasa wewe mtu ya uganga ya Tialala, wewe mtu ya uchawi ya Tibim, ati unasema ati hakutakuwa na uchaguzi Kenya. My friend, kichwa yako imeharibika.